Tumezoea kumuona Zari akienda live kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini time hii Zari amechagua kwenda live kupitia ukurasa wake wa Facebook na ametoa sababu za yeye kuingia live kupitia Facebook yake, na of course tofauti na kutoa sababu, amezungumza pia vitu vingi sana ambavyo tulikuwa hatuvifahamu kumhusu mwanamama huyu mjasiriamali ambaye amejikita katika kuendesha mashule, vyuo. Anafanya vizuri sana kwenye sekta hii na amekuwa akitengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii, akizungumzwa kwa mambo mengi sana, lakini Zari amebaki kuwa Zari na maneno ya watu doesn't matter kwake kabisa, na amekuwa akiliweka wazi hilo kila mara. Kwa mara nyingine Zari amefunguka na kusema kwamba hapendi na hataki kabisa hizo opinion za watu za kumsema kwamba yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na wamerudiana na nini na nini. Ameweza kutilia mkazo kwenye suala hili na amesema hajarudiana na Diamond Platnumz na hana mpango huo, kasha move on kutoka kwa Diamond Platnumz na hawezi tena kurudi huko kwa sababu aliyoyapitia kwa Diamond Platnumz ni Mungu tu ndo anajua, na yeye hana say ya kusema kuhusiana na chochote kile kinachomhusu Diamond Platnumz kwa hivi sasa. Lakini pia anasema ule ukaribu ambao watu wanauona kwa sasa kati yake yeye na Diamond Platnumz ni kwa ajili ya watoto tu, Tiffah na Nillan. Of course ni watoto ambao bado wadogo, wanahitaji malezi ya pande zote mbili. Ndio maana pia aliona isiwe tabu, akaamua kureconcile na Diamond Platnumz ili Tiffah na Nillan wapate access ya kuwa karibu na baba yao. Ni kitu ambacho yeye mzazi yoyote yule anaweza kufanya kwa ajili ya mtoto wake, na ndicho ambacho Zari amekifanya kwa ajili tu ya watoto wake Tiffah na Nillan. Kazungumza yote haya kupitia Facebook yake na ameweka wazi sababu ya yeye kufanya hivyo kwa upande wa Facebook. Anasema ukurasa wake wa Facebook, hiyo peji yake imekuwa followed most na watu wa Uganda. Kwa hiyo amejisikia pia Waganda pia waweze kujua ni nini kinaendelea kwenye maisha yake, na ndio maana pia ameamua kwenda live kipande hicho. Of course anasema mara nyingi Instagram anajua waliomfollow ni watu kutoka mataifa mbalimbali, ndio maana pia hata lugha ambayo huwa anatumia anapokuwa kwenye ukurasa wake wa Instagram ni lugha ya Kiingereza, kwa sababu anaamini anaongea na watu kutoka mataifa mbalimbali ambao wengi wanamfuatilia na wanatamani kujua kila kitu ambacho kinamhusu Zari na maisha yake. Lakini kwa Facebook anasema 80% ya watu waliomfollow kule ni watu wa Uganda. That's why pia ametumia lugha ya Kiganda katika kuzungumza na mashabiki zake kwenye upande wake wa Facebook, yani kwenye Facebook page yake. Lakini pia tofauti na yeye kusema hayo, Zari ameweza pia kuweka wazi kwamba ana peji mbili, ana peji moja tu ya Instagram ambayo ni Zari the Boss Lady na ikiwa na followers karibia milioni 8. Na kwa upande wa Facebook pia anasema ana peji moja na ambayo ametumia kuingia live. So peji zote zingine ambazo zinaonekana ni feki, na amesema anaziita feki kwa sababu peji hizi hizi ambazo zinatumia jina la Zari zimekuwa zikitapeli watu na kumfanya Zari apate comment mbaya mbaya sometimes kutoka kwa watu. Anasema watu wanaotumia jina lake mara nyingi huwaomba watu pesa kwa kuahidi kuwapeleka nchi mbalimbali kama UK, Canada, Dubai, sehemu tofauti tofauti kwa sababu tofauti tofauti, na wakiwa wanawapromise vitu vingi sana, na sometimes wengine wanaenda viral zaidi kwa kuahidi kwamba watoe hizo pesa wakasome katika chuo ambacho Zari anasimamia, vyuo ambavyo anasimamia vya Brooklyn ambavyo vinapatikana South Africa. Na Zari anasema ameweka wazi kabisa kuwatoa wasiwasi na kuwafanya mashabiki zake wanaompenda na kumfuatilia wasiendelee kuliwa ama kupigwa pesa kwa njia ambayo hawa wanaojiita fake Zaris wanatumia. Anasema hajawahi kutoa donation yoyote ile wala msaada wa kumpeleka mtu yoyote pale. Zaidi wanaopata luxurious ambazo wanazitaka hawa watu ni familia yake, kwa sababu ndo ana access ya kuwapeleka popote pale anapojisikia, kwa sababu they are her family na anawapenda sana na anataka vitu vingi vizuri kwa ajili ya familia yake. Kafunguka vitu vingi haswa Zari, na amejitahidi kwa namna yake kutoa maneno mengi ya moyoni.
Katika tu kuendelea kuwafariji mashabiki zake. Lakini pia Zari anasema hawezi kabisa kuwa na Diamond Platnumz no matter what, kwa sababu yale aliyoyapitia wakati anaishi na Diamond Platnumz ni mengi sana na hayawezi kuyasahau kirahisi rahisi namna hiyo, na ndo maana hataki na hapendi kusikia stori za watu kumwambia amerudiana na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Anasema yeye na Diamond Platnumz ni wazazi na itabaki kuwa hivyo, nothing can change, kwa sababu damu tayari zinawaunganisha, lakini stori za kusemekana watarudiana ni stori ambazo hazipo na haziwezi kuwapo hata iwe vipi. Kafunguka vitu vingi haswa Zari, lakini pia ameaddress kabisa siku hii muhimu, live hii muhimu ya Facebook kwa mashabiki zake kutoka Uganda. Anasema Uganda ni nyumbani kwao na anakupenda sana Uganda, na amekuwa akijitahidi sana kutoa vitu mbalimbali ama kufanya charity work za kutosha nchini Uganda kwa sababu ni sehemu ambayo amezaliwa na anajivunia kuwa Mganda. Kafunguka vitu vingi Zari, lakini pia ameweza kumchukua Tiffah na Nillan na kuenda nao live na wao pia wakasema machache kuhusiana na mafans wa kwake Zari. Kwa upande wa Nillan, yeye amewaita mafans wa Zari mafeki people, na ni kitu ambacho Zari kidogo kajitahidi kumkosoa akimwambia marafiki zake sio feki, anawapenda kwa sababu wanamfuatilia na kumsupport. Pia ni kitu ambacho yeye Nillan kama Nillan ameendelea kuforce akisema no, they are fake. Hatujajua sababu za yeye kusema marafiki wa kwake Zari ama followers wa kwake Zari ni feki. Hatujajua, maybe kwa sababu anaona vile ambavyo sometimes Zari hujibizana na mashabiki zake kwenye mitandao ya Instagram na social media mbalimbali, ndio maana pia amekuwa na hayo. Lakini yeye kwa upande wa Tiffah ameweza kutoa salamu tu na kuwasalimia wapenzi watizamaji, lakini pia akawaambia anawapenda sana. Tiffah is always funny na ni mtu ambaye anapenda kuongea ongea sana. Akazungumza vitu vingi, lakini vikubwa na vya muhimu zaidi ni hivi ambavyo nimekuambia saizi. Na Zari pia amefunguka kitu kingine kwa kusema kwamba watu wanamuita socialite, yani mtu maarufu, lakini anasema yeye umaarufu wake umeletwa na lifestyle ambayo anaishi, so watu wasimuite socialite kwa sababu yeye ni business woman ambaye amejikita kwenye vitu kadha wa kadha ambavyo anavifanya na ndivyo vinamfanya aendelee kuwa na jina, lakini sio celebrity ambaye ana umaarufu usokuwa na kitu chochote kile ndani yake. Kafunguka ishu za kutosha tu Zari, na amejitahidi kwa nafasi yake kutoa sababu tofauti tofauti kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa yakiwachanganya mashabiki na wengi wakishindwa kujua waamini kipi waache kipi, na of course kakazia zaidi kwa hizi fake pages ambazo zinatumia jina la Zari kujiingizia mkwanja, na anasema alitamani sana wachukulie hatua zaidi za kisheria, lakini mashabiki zake ama watu hawa wanaotumia majina ya Zari ni watu kutoka sehemu tofauti tofauti, Tanzania, Kenya, Uganda na mataifa mengine. Kuna fan page sana nyingi za kina Zari ambazo zinajichukulia mikwanja kupitia jina la Zari, na anasema waache hizo tabia mara moja kama kweli ni mashabiki kindakindaki wa kwake Zari, kwa sababu kufanya hivyo pia kuna washushia credibility na wanaendelea kumfanya Zari asione kama ana fan page bali wanyonyaji. Ndio maana pia hawapi airtime fan page ambao wanajiita Mazari Zari. Kuna baadhi kazitaja pages ambazo amesema most zimekuwa zikitapeli watu kupitia kurasa zao ambazo wamezicreate na kwa kutumia jina la Zari. Kafunguka mambo mengi haswa Zari, na amesema ameendelea kutoa msimamo wake kuhusiana na issue ambayo watu wameendelea kuiforce waking'ang'ania kwamba Zari anatamani kurudi kwa Diamond Platnumz, na siku tu Diamond Platnumz akimwambia rudi mama, Zari hatofikiria mara mbili na atatua TZ mara moja. Amesema hilo walisahau, he doesn't give a fuck kwake Diamond Platnumz, na ameendelea kusema kwamba kila anachokifanya kwa upande wake Ni kwa ajili ya maslahi ya watoto wake Tiffah na Nillan and not otherwise. Kwa hiyo wasiendelee kumfanyia vile ambavyo wameendelea kufanya. Msimamo wake uko pale pale, hawezi kurudiana na Diamond Platnumz na hilo litabaki kuwa hivyo. Bondi ambayo imebaki kati yake yeye na Diamond Platnumz ni kwa ajili ya watoto Tiffah na Nillan and not otherwise. Kaongea mengi Zari, haya ni machache tu kati ya mengi ambayo ameyazungumza. Na kama we ni moja kati ya watu ambao umemfollow Zari ama umefollow page yake Zari katika ukurasa wake wa Facebook, hii live haijakupita na umeona kila kitu ambacho Zari amekizungumza na moment mbalimbali ambazo ameshare na sisi akiwa na watoto wake. Mimi sina mengi, nikusihi tu endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update zozote zile zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time. Mimi na sign out.